Kasaco TV. We make it happen.
Yes, maji yameloana. Official Roycan _255 ndio jina langu hapa ni Kasaco TV. Asante kwa ambaye tayari umesha subscribe na kuturn on notification kwa ajili ya zile update za kila siku. Nipo na GrazDacer bana, lakini GrazDacer hayupo peke yake, ameongozana na kamati bodi. Hii ni kama wakilishi sasa wa umma husika ambao wanamzunguka GrazDacer mwenyewe. Tunapigania story moja mbili tatu kujua ametuletea nini. Nakwaje kaka?
Yeah, fresh.
Kama kawa.
Kama dawa.
Umependeza sana mzee wangu.
Amazing.
Uliwahi kuwa na ndoto za kuwa mwanajeshi?
Yeah, no, niseme tu kwa sasa najiita kipenzi komando. Ya Kozi Mondi ametuelekeza mambo fulani.
Dada yetu mambo?
Poa.
Mzima?
Mm.
Kinyonge fulani hivi.
Asante.
Mbona lakini kama hujachangamka?
Nachangamka kakaangu. Mm.
Kwa hiyo yani hapo ndo uko mwisho, ndo level ya mwisho ya kuchangamka.
Niko mwisho kabisa. Mm.
Asante. GrazDacer, wewe ndo mtu ambaye umekuja na hubi mdada hapa. Pengine labda ungetumia fursa hii kuambia watu leo tupo na nani na kwa nini.
Asante sana.
Yeah.
Niseme alikuwepo Dogo Zuu, nikamleft.
Okay.
Akafuata Lilian Queen, nikaleft.
Okay.
Ila kwa leo amekuja Hamisa Mobetto, dansa mpya kwenye Afro Dancers Camp yake GrazDacer na timu nzima iliyopo hapo nyuma.
We.
Ya niseme tu dansa huyo hapa kweli nimemtoa mbali, ametoka DZM akapitia Kigoma KG, ila amekuja kwenye tasnia yetu ya mziki kwenye densi.
Bye.
Ya niseme tu ni dansa wangu wa mpya, ila mungemjua kwa majina yake mwenyewe, so labda ana jina la utani, ana jina la Famous. Ya karibu
Asante. By the way, kwa umeturuhusu tumuulize maswali pia.
Amazing, unaweza.
Okay. Safi. Sister, tumetambulisha kwamba wewe ni dansa mpya wa kundi la GrazDacer. Hii imekaa vipi kwanza?
Niko fresh.
Umekuwa ukifanya hizi kazi za dancing za utumbuizaji kwa muda gani sasa?
Sasa hivi sijakuwa na muda. Mm.
Mlikutanaje na huyu mbaba?
Ni binamu yangu huyo.
Kwa hiyo tumemchukua binamu mzee wangu.
Yes, unajua tena yani harakati zangu inabidi kwanza mazoea ya kifamilia yawe ya ikabidi tumchukue nini ili tuishi naye.
Ikabidi tumchukue nini? Safi.
Yeah.
Safi. Hukuwa na stories za GrazDacer before kwamba kuna baadhi ya watu ambao wamekuwa wakifanya nao na wanatoka, wanafanya, wanatoka. Wewe umejiandaa vipi na hizi mishe?
Kama kawaida tu.
Tutegemee na wewe unaachana naye lini?
Mimi kuachana grade.
Bado eh?
Bado ngaliki mwanzo hii.
Sasa wewe umesema ni binamu, si ndio?
Binamu
Tunaishi naye vipi sasa ni kwenye ulimwengu huu wa kudance?
wa kudensi sijakuelewa. Sijakuelewa.
Yaani tunaishi naye vipi? Yaani tumeanza naye wapi? Tumemfunda kwa muda gani? Yaani mpaka leo ndio iwe siku ya kuja kumtambulisha.
Ya wewe mwenyewe unajua watu wengi wanasema eti tuna mahusiano, sijui ni mpenzi wangu, sijui ni mke wangu. Ndio sijaelewa maana wasanii ni wengi. Follow ananiambia sijui wewe unacheza naye lakini kesho kutwa hatuendelea kama wengine. WizzGang ananiambia hivyo hivyo, mlete huku ndio naimba naye. Ndio nashindwa kuelewa sasa.
Okay.
Ya by the way walimuona vipi? Maana sio waumu, hana mazoea kwenye camp. Nimemtoa mbali na sijaelewa wanalenga nini mpaka waniambie hivyo.
Okay. Safi.
Yeah.
Sister, tueleze machache basi kidogo kuhusu wewe.
Mimi? Si grade ameshaongea hapo.
Kwa binamu nini? Fresh nini?
Ameshaongea kila kitu. Mm.
Maisha mengine huku fresh tu yani.
Niko poa.
Inachosemekana kwamba mna mahusiano naye kina ukweli kwa asilimia ngapi?
Mahusiano ya kimapenzi.
Mahusiano ya kimapenzi.
Mahusiano ndo wanaongea kimapenzi, nadhani nishakwambia ni watu wangapi, wasanii wangapi. Ya na mpaka director Tolo na Spy nao wanaongea hivyo.
Jamaa kukuforce na kukwambia.
Ya kwenye WhatsApp wananitext, kwa sielewi sasa.
Okay.
Yeah.
Hii ina ukweli kiasi gani kwanza?
Hatuna hata mahusiano kakaangu tu. Tunazoeana tu binamu anafika nyumbani, tunapiga story kama kawaida. Lakini hatuna wapenzi.
Okay. Hukuhofia labda na wewe anaweza akakutendea kama alichowatendea Dogo Zuu na kati Lilian Queen na vitu kama hizo?
Hapana, mimi namuamini sana.
Ni kwamba ulichukulia zile ambazo Dogo Zuu, Lilian Queen walikuwa wakimwataki kijana wetu, ni kwamba zilikuwa ni skendo tu. Okay, safi. Baba, nataka nirudie kutoka kwako kwanza. Unajua kulikuwa na sakata. Nakumbuka mliwahi kukutana wewe na Lilian Queen mahali na nini kidogo, kama kulikuwa kuna michambo. Tuitarajie labda itatokea kwa binti naye.
Ya, niseme tu cha kwanza, by the way, niseme tabia yake imenikosha, maana ana tabia nzuri tofauti na life ya dance. Ila Lilian Queen ni mtu ambaye alikuwa na tamaa nyingi za pesa na tamaa nyingi za wanaume, yani niseme tu kilove, maisha ya love yani. Ya Dogo Zuu na yeye alikuwa hivyo hivyo, maisha yake alikuwa anataka kutrendi kabla ya wakati na ilikuwa tamaa yake. Kwa niseme tu huyu hizo tabia nimemchunguza hana kabisa. Kwa niseme tu naishi naye, maana kozi niko naye hapa, lakini by the way tomorrow ya aza siku nyingine niseme ana safari ya kwenda nchi ya tatu. Kwa naye hapa miezi miwili tu ni mkataba kwenye Afro Dancers Camp. Mtarajie ndani ya hiyo miezi miwili tunafanya mambo makubwa. Ya ndio maana nataka mashabiki zangu mkae chonjo ili tufanye naye kazi naweza nikasema kwamba tuprofite. Nimesoma ndi. Ya tuprofite.
Shule.
Profite l'occasion quand il est temps. Au sio mwanangu? Ya.
Kwa hichi kipindi kifupi ambacho tunaye mpaka kufikia siku ambayo ataondoka kwenda huko ambapo anatarajiwa kwenda, kuna nini na nini ambacho tukitarajie kutoka kwake?
Kwanza tunaandaa Nyaru Festival.
Okay.
Maana sasa hivi na idea ya kuimba. Niseme Chino alitufungua masikio na macho. Ya, ukiwa dansa na unaimba utatrendi, utakubalika na utatoboa, utapata pesa nzuri. Kwa na sisi tunataka tuimbe na bimdada hapa anajua kuimba vizuri, hakuna kama yeye katika kambi ya Nyarugusu. Ya, niseme tu tutaimba kwenye Nyaru Festival, pia tutadensi. Kwa atafanya mambo makubwa kwenye densi tena kwenye kuimba. Ila niseme siwezi nikajitapa sana. Tukutane Nyaru Festival.
Au sio?
Yeah.
Lakini ulikuwa ukifanya kazi na Dogo Zuu pia. Dogo Zuu alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anatamani kuimba. Kwa nini hukuona talanta yake ya kuimba mpaka ukaona ukampush ili naye angalau asogee kwenye hiyo tasnia yake ya uimbaji mpaka ukaja kuiona kuwa huyu ndio inaweza ikafit?
Ya, nilikuwa bado sijaamini kwanza kama dansa akiimba anaweza akaonekana vizuri akapokelewa na jamii. Cha pili, alikuwa yupo serious. Kozi alikuwa anapendelea sana dance sana. Ya, akiwa na waimbaji ni kama vile yani ni dance, ana dance, lakini sioni kama ana idea ya kuimba. Ila siku moja nikamuona anaimba imba kwa bana, twende tizi ya dance. Ah, leo siendi kwenye dance, leo naimba. Unaimbaje? Akanielekeza naimba hivi naimba hivi. Nikapuuzia. Nyago akaja tukafanya bilombe siku hiyo hiyo jioni. Nyago akamchukua akaniambia, GrazDacer, kama vipi tuingie wote kwangu, kuna kitu nataka nikifanye.
Okay.
Tukaenda kwake, ya nikaona wanaanza kuimba na Dogo Zuu anamuelekeza. Kesho kutwa nikaona wanaingia kwenye studio tu, sikujuaga kipi kiliendelea. Nikampigia Nyago simu kuhusu Dogo Zuu, akaniambia nisimsumbue, amemchukua yeye kama yeye, kwa mimi sijamtoa, anataka sasa amtoe watu wamjue. Nikakaa kimya. Kesho kutwa Dogo Zuu akanizarau, kozi siwezi nikadensi tena. Nyago nishakuwa naye, ni mtu ambaye ana umaarufu, ana pesa, ana kila kitu. Nikitaka ananipa chochote kile. Kwa hiyo nikaachana naye toka siku hiyo na mpaka sasa sijui story zake.
Okay.
Yeah.
Safi. Na tunajiandaa vipi sasa na Nyaru Festival ambao GrazDacer ametuambia?
Tutajiandaa, tutaangalia.
Mazoezi
Mazoezi ya muziki.
ya kudance, right? Na ya kuimba pia.
Ya kudensi na ya kuimba ndio tunafanya.
Okay.
Yeah.
Tunajiandaa vipi sasa kwa upande wako? Tutarajie maajabu gani kutoka kwako?
Maana msipo na msipopariki sana, msubiri tuko naandaa, tutaandaa muziki na kudensi pia, mimi vyote nitakuwemo. Kwa jua kuimba, najitahidi kwa kuimba na kwa kudensi. Ndio hivyo.
Tutarajie magoma fulani hivi kutoka kwako. Safi. GrazDacer, nataka uniambie ni vitu gani ambavyo uliviona kwake mpaka ukaona kwamba huyu ana deserve kufanya kazi na wewe.
Yeah. Ya, niseme tu kwanza ili nimchukue yeye. Kwanza nilimpenda kwa gisi alivyo, nikamkubali. Ya, nikaona anaweza akafanya kazi nzuri.
Ya GrazDacer, kama GrazDacer niko hapa, napendaga kutoa wanawake kwenye game, niseme mavidada, kwa sababu wenyewe wanakuwaga na ile followers, viewers nyingi tofauti na sisi wanaume. Kwa hiyo nikiacha kucheza na wanawake najisikia kama yani kama vile sijafurahisha jamii. Ya ndio maana sikosagi watoto, sikosagi wanawake na idea tofauti sikosagi.
Okay.
Nikaona kuliko kubaki empty mavidada wote sina nao tena. Nikaona nimchukue yeye, maana tulikuwa na mazoea ya binamu yangu, yani namuitaga binamu yangu kozi kwa gisi ambavyo tulizoeana mambo ya kifamilia. Nikaona ni mtesi kwenye kudensi, yupo vizuri. Ya ndio maana nimemchukua yeye kama yeye ili tuanze kazi. Ila niseme tu yeye hajakuwa mzoefu sana wa densi wala kuimba, ila vyote anajitahidi. Na nisiwe muongeaji tu, mtaona makubwa yake, maajabu yake. Hivi suni tunafanya kazi nzuri, ila sitaki mazoea na wasanii. Follow kama unanisikia, sitaki mazoea na binamu yangu WizzGang na kujua sana. Shingo ndefu kama twiga, lakini hauna nguvu. Nasikia kila siku unapigwa kwenye mabaa, kila siku unalewa sana bro, unatuaibisha. Eh? Basi utanisamea maana wewe ni mtani wangu. Ila tuendelee na yetu bro.
Umewakanya wasanii kwa binamu yako. It mean kwamba kuna namna design fulani hivi naona mtolea macho.
Ya sema hiyo ni the first. Hata Diamond kwa Zuchu kuna mambo fulani, mkataba fulani wa kifamilia aidha wa kisosho ambao tunauongea pembeni tofauti na jamii kusikia. Ya ila ukitaka masuala kama hayo ni inbox na kuelekeza.
Sawa.
Ila hapa sema tu ushaelewa, watu wanasema huyu hapo ni demo wako, ni mke wako. Ila sio. Kuna namna nyingine ambayo tunaishi naye tofauti na hivyo ambavyo mnanifikiria. Niseme tu mara moja moja haikosagi, sema tu.
Hata hivyo mara moja moja sio mbaya.
Hapo amazing.
Safi. GrazDacer, umemwamini na umempa nafasi kwamba umekuja kumtambulisha rasmi, si ndio? Tutarajie kwamba mkataba wenu unaisha baada ya miezi miwili, right? Tu hapa kati sasa tunafanya nini na nini ambacho kitabidi kibaki kama story kwetu kwamba tuamini kwamba GrazDacer alikuwa na yule binti na kuna maajabu haya na haya na haya ambayo yamefanyika.
Kwanza kabisa lazima nizae naye. Ya, nitazaa naye. Niseme tu msio ambea sana. Ukisikia hivyo kausha. So namwambia mwingine kule msanii fulani, wewe WizzGang follow, atafanya naye hivi Nyago chap, maana Nyago ni mbuzi. Hawahi kuchelewa. Hivi ananisikia tu. Achana naye. Basi poa, ndo hivyo, tutazaa naye na tutatengeneza makubwa tofauti na mziki. Tukiona mambo hayaendi tutaenda wenyewe tuyatengeneze. Ila niseme tu hata Vanny Boy, dancer wangu tu Vanny Boy anataka muoe, sijui ni kwa nini. Nimwambia tufanye kazi ya dance na kuimba, hapana, mimi nataka nioe tu na nitamuoa yeye.
Okay.
Sasa ndo nashindwa kumuelewa. Hebu mngemtafuta Vanny Boy awaambie 1 2 3 kuhusiana na Hamisa Mobetto dancer wetu.
Hamisa Mobetto. Ni kwamba Hamisa Mobetto ndo jina lake au kuna namna imebidi tumuongezee udambwe udambwe ili aondoke mjini?
Si unajua Hamisa akaongeza Mobeto.
Mobeto.
Yeah.
Okay. Safi. Una chochote labda cha kumalizia malizia hivi?
Cha kumalizia ni kwamba wasanii amutusapoti. Mimi dancer nina account yangu, channel yangu inaitwa GrazDacer Afro Dancers Camp. Status nikiposti, nikiweka status pale, yani amunisapoti. Unaona? Cause nikiweka status, we msanii wa kuimba chukua na wewe uisambaze, uishare. Unaona? Cause niseme tu tuwe tunasapotiana. Hata Chino bila support ya Mario na wasanii wengine angetoka Tanzania.
Hivi.
Na ndio maana mimi hata nikiimba nataka support yenu. Hata kwa kudensi support tu. Ila naomba msinichukie kwa sababu nikisema eti bei yangu ni 200,000, 150,000. So wewe msanii GrazDacer nilikuwa namlipa 10,000, 20,000, hapana. So hivyo. Ya inabidi na mimi niwe na msimamo na kundi yangu. So wewe unaweza ukanichukulia hivi tu unaniendesha, hapana. Sitaki kuendeshwa. Sasa hivi nina familia na familia nyingine inakuja. Ha? Kwa ndo hivyo, subscribe channel yetu, tafuta GrazDacer, TikTok nipo, Insta, popote pale nipo. Ila Hamisa Mobetto ni dansa mpya na atafanya makubwa sana. Kwa hiyo mtarajie mambo mengi kutoka kwake.
Na kutoka kwa Afro Dancers Camp. Bila kusahau Kasaco TV, nenda pale, shuka hapo chini, subscribe, like, comment, share. Yeah, au sio mwanangu?
Hivyo hiyo inaitwa ni kushow love.
Hivyo. Yeah.
Sasa natamani tumalize na swali moja la kizushi mzee wangu. Hivi ingekuwa labda wewe ni mwanamke, ungeumbwa wewe ni mwanamke, ni vitu gani ambavyo tungekuwa tunaviona kutoka kwako?
Kwanza ningekuwa na kiburi. Wanaitaga kiburi. Ningekuwa mzuri sana, napiga makeup, alafu nakuwa na kiburi. Alafu ningekuwa natongozwa sana, na share sana, mambo kama hayo. Naweza nikakuwa mtu pisi kwa watu wote. So mtu anakuambia nakupenda, alafu unamkataa. Anakupenda, mnapendana watu wote, yani ningekuwa napenda penda kila mtu. Mambo kama hayo. Mimi napendaga watu.
Basi mimi sikupingi. Mimi mdada hapa, una chochote cha kumalizia kuaga mashabiki ambao walikuwa wanatazama since pale tulipoanza mpaka hapa tulipofika?
Wasikuwe na shida tu. Wasikuwe na shida, ndo nitamalizia hilo.
Au sio? Safi. Na wewe kwanza kwa upande wako, hivi ingetokea labda wewe ungezaliwa mwanaume, ni tabia gani ambazo ungekuwa nazo?
Mimi ningekuwa na kiburi sana, maana ningekuwa na mabrandi sana popote pale napita najikuta. Hey.
Wanawake ungewanyoosha.
Ningewapita nao sana.
Pole sana. Ndio maana Mungu alijua akakumba mwanamke. Anakunyoosha.
Alafu mwanangu wewe ni mbea, wewe ni mbea sana mwanangu.
Wewe maji yameloana. Official Roycan underscore 255 na jina langu The Don. Umetisha mzee wangu kidesign fulani hivi kama maji yameloa ama nini?
Kasaco TV, we make it happen.